Sasa wanalivuta sasa.
Hii meli imepakia wastani wa tani 5,000 za bidhaa inaitwa ammonium nitrate. Imepakiwa kutoka Urusi na imechukua takriban siku 23 mpaka kufika hapa.
Ni moja kwa moja.
Kwa hiyo imekuja moja kwa moja. Kwa hiyo naamini kwamba kama walivyosema hawa walivyoona wanakwenda bandari zingine pia katika dunia hii, na wameona kilichofanyika hapa kwa bwana, kumbe anaweza kufika na kuingia. Basi ni salamu tosha kwa kuambia wenye meli wengine kwamba na ukisikia kuna mtu anataka kuleta mzigo Tanzania, basi chakula itakuwa bandari ya Tanga na sisi tunaweza kuhimiza, na ndio hiyo sisi ndio kauli mbiu yetu. Tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa kabisa kuwekeza uwekezaji mkubwa katika bandari ya Tanga, ambayo kwa sasa kina cha maji imeongezwa, kina cha bandari kimeongezeka, kina cha mlango wa bahari kimepanuliwa na kimeongezeka vile vile. Kwa hiyo sasa meli nyingi zinaweza meli zote kuingia bandarini na kupakua mzigo na kupakia, jambo ambalo kwa sisi wafanyabiashara limekuwa ni jambo la muhimu sana, la manufaa makubwa sana, kwa kuwa miaka ya nyuma tulikuwa tunapata gharama kubwa ya meli kupakua mzigo nje ya bandari, inaletwa na makishari hapa bandarini, alafu inapakuliwa ndio inafikia mteja. Kwa hiyo gharama ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo double handling ilikuwa inatuongezea gharama kubwa sana. Lakini pia tufanya jitihada za kuanza kujenga uwezo wetu wa vifaa hasa vile ambavyo vinaweza kusaidia kuhudumia shehena kwa kiasi kikubwa na kwa njia ambayo ni ya kisasa zaidi. Kwa mfano, katika bandari ya Tanga tulifanya utaratibu wa kununua mashine ambayo ni automated bagging machine ambayo ina uwezo wa kuweka mzigo ambayo ni kishari kwenye mifuko wastani wa tani 120 kwa saa moja. Ni mashine kubwa ya kisasa kabisa ambayo kwa sasa hivi kwa bandari ya Tanga na imekuwa inatumika kwa ajili ya bidhaa kichele. Kwa hiyo mwaka jana mwezi Februari kwa hakika ilikuwa ndio mara yetu ya kwanza kuleta meli kubwa ya kwanza kupitia bandari ya Tanga ambayo ilikuwa na bidhaa ya ammonium nitrate ambayo ni bidhaa ambayo inatumika katika migodi na katika maeneo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni meli yetu ya kwanza na tulifanya jitihada kubwa za masoko, tukaleta wateja wetu kutoka South Africa, wengine wametoka DRC, wengine wametoka Zambia, wakaja kuona maboresho bandari ya Tanga, na kwa kuona maboresho waliokuwepo na kuwapa assurance ya huduma zetu, kwa hakika wakafarijika kwa kiasi kikubwa sana, na hapo hapo wakatoa maelekezo meli ambayo ilikuwa bandari ya Beira ikaelekezwa hii bandari ya Tanga kwa ajili ya kufanya majaribio, kuangalia kweli fursa zilizopo na uwezo uliopo na ufanisi unalingana na maelezo na ushahidi ambao tumewapa. Hilo jambo liliwapa hamasa kubwa, tukahudumia meli kwa kasi kubwa kabisa. Naomba nitoe pongezi kubwa kabisa kwa mamlaka ya bandari Tanzania, hasa meneja bandari ya Tanga na wafanyakazi wake na taasisi zingine zote ikiwepo TRA, watu wa migration, watu wa afya, mkemia mkuu wa serikali, NEMC, kwa jinsi ambavyo tumekuwa na ushirikiano mkubwa wa karibu kuweza kuhudumia bidhaa mbalimbali ambazo tumepita katika bandari ya Tanga. Baada ya meli ya kwanza kuona ufanisi wetu, hatimaye tu mwezi uliofuatia wakasema meli yao nyingine tena ije bandari ya Tanga. Kwa hiyo hiyo ikatujengea msingi mkubwa wa kuzidi kuonyesha uwezo wa nchi yetu kutumia fursa zilizopo kwa sisi wafanyabiashara kuleta biashara nyingi kupitia bandari yetu ya Tanga, ambayo kimsingi kama nilivyosema awali, serikali yetu pendwa imefanya uwekezaji mkubwa sana ambao umekuwa na thamani, umeongeza thamani ya bandari.